Naam, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC inachunguza kesi za thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6 zinazohusishwa na maafisa 822 wa kaunti kwenye kesi zinazohusiana na ufisadi. Ripoti iliyotolewa na afisa mtendaji mkuu wa EACC Abdi Mohamed ilifichua kwamba maafisa hao wa kaunti wanashutumiwa kwa uajiri usiofuata utaratibu, udukuzi wa mishahara, marupurupu yasiyo na kawaida na ubadhirifu wa fedha za mikopo ya nyumba na magari. Catherine Imraget ana taarifa hii kwa kina.
Aliyekuwa gavana na viongozi wenzake watatu wanatazamiwa kushtakiwa baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kukamilisha uchunguzi kuhusu mashtaka yanayohusiana na ufisadi. Kaunti ambazo faili zake zimetumwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mapendekezo ya mashtaka ni kaunti 4. Wakati wa kikao kuhusu hali ya uchunguzi Ijumaa katika makao makuu ya EACC Nairobi, afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mohamud amesema tume kwa sasa inawachunguza waliokuwa magavana 11.
Notably, four of these cases involve current and former county governors. This also involves two cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations.
Mohamud anasema kesi 89 zenye hadhi ya juu zimekamilika katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Kati ya hizo 82 tayari zimekabidhiwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mapendekezo ya kufunguliwa mashtaka.
The Commission is actively pursuing cases worth about 1.8 billion Kenya shillings involving 822 county officials. From the beginning of this year, the Commission has recovered 12 properties which were corruptly acquired, estimated at 600 million and over 105 million in cash.
Tume pia inaendelea na uchunguzi wa kina unaowalenga magavana watano walio mamlakani na waliokuwa magavana 11 wa zamani kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma na mgongano wa kimaslahi.
Investigations on the members of the parliament that I've mentioned are to do with Constituency Development Fund projects. But we are not investigating as of now any bribery within the parliament, whether it is the National Assembly or within the Senate.
EACC imethibitisha kuwa ufisadi unasalia kuwa changamoto ya pili kwa Wakenya baada ya ukosefu wa ajira, kulingana na utafiti wa kitaifa wa maadili wa ufisadi wa mwaka 2024. Wakala huo ulitaja hongo katika vituo vya kutolea huduma, ukiukaji wa taratibu za ununuzi katika miradi inayohitaji mtaji na vitendo visivyo vya maadili katika utumishi wa umma kama maeneo muhimu ya wasiwasi. Catherine Imuraget, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Mamlaka ya SHA imekana madai kwamba ililipa kituo cha afya ambacho